Kwanza nitoe pole kwa ndugu zetu wa Kariakoo kwa majanga ambayo ametukuta, na sisi wachezaji wetu leo tunawapa kazi kubwa ya kutufuta machozi ya ndugu zetu wa Kariakoo. Yaani hii mechi ya leo ni zaidi ya mpira wa miguu. Hilo kwanza wachezaji wetu lazima wajue na waende na hilo jukumu kubwa ambalo nchi inawakabidhi leo. Bora siku nyingine yoyote apoteze mechi, lakini sio leo. Leo ni siku maana ni siku tofauti kabisa na mechi nyingine ya mpira wa miguu. Kwa tunaomba wachezaji wetu leo waende wakajitoe kwenye asilimia 120 kwenye kucheza hii mechi. Umezungumzia jambo la umeniuliza jambo la huyu striker kufunga.
Kuilesi.
Na sisi tuna mabeki hapa wanacheza kila siku ambao washacheza na mafundi kuliko hata huyo. Kwa hiyo ni kazi ndogo tu. Watu washapiga bato mpaka na Mo Salah bana. Huyo mchezaji mdogo tu. Sisi hatufungu na mtu mmoja bana.
Kaka ni hatari jamani, na mabao 6 hivi.
Na sisi mabeki wetu tunajua. Unajua hii Tanzania watu wanaidharau, lakini hapa washazaliwa mabeki wakapiga bato na kina Samuel Eto'o, washazaliwa mabeki wakapiga bato na kina Sadio Mane, kina Mama Dunia Mama. Hiyo ni kazi ndogo tu. Huyo mchezaji anacheza Dortmund, watu wamecheza Liverpool huko bana, wamekuja watu wamewazuia hapa. Hiyo ni kazi ndogo tu.
Hivi apewe nani yule jamaa? Ile man to man. Apewe nani ambaye anaweza akaenda naye ngadu kwa ngadu?
Huyu ni Nyu na Diarubu Cannavaro. Ni koplo tu na mwingine nani? Koplo Ibrahim Abdalla. Leo kule nyuma yani unajua unapozungumza beki ya timu ya taifa Tanzania kama vile kitabu kama Taurati yani imo, yani ukizungumza tu kila mtu anaijua yani. Ibrahim Abdalla Bacca pembeni yake anakuwa Dickson Job. Basi shughuli imeisha.
Mbavu za huku.
Tunataka uzoefu leo. Kulia Kapombe, kushoto Shabalala. Hatutaki masiala leo. Leo tunataka uzoefu, hatutaki mambo ya kujaribu jaribu. Sio siku ya kujaribu. Leo ni siku ya kufuzu AFCON kwa taifa hili. Kwa hiyo tunakwenda na watu wenye experience kubwa. Hatutaki tena mambo ya kujaribu jaribu leo.
Bwana, sasa 2019 tulifuzu na Uganda. Uganda alikuwa amesha qualify. 2023 tulifuzu na mbele ya Algeria, alikuwa amesha qualify. Ikaonekana zile timu zenyewe zilikuwa hazina cha kupoteza. Ni kama vile hawatatumia energy kubwa sana. Lakini hawa bado hawajafuzu. Huoni kama inawezekana tofauti na zile?
Na umesahau pia na yeye anahitaji nafasi ya kwenda. Hiyo haitutii shaka kabisa. Mimi siamini kama Uganda atatoka kwao wakapanda ndege wakaja hapa wakaenda kwa ajili ya kuja kurekebisha taifa lao. Watu hawana heshima, tuna timu ya taifa Tanzania. Wewe wanatengeza propaganda, yani timu ikifungwa wanakuja wanalalamika, timu ikifanya vizuri hawa watu wametuachia. Hizo ni propaganda za watu wasiopenda mpira bana. Sisi tunachojua kama Taifa Stars imekomaa kwa sasa na ndio maana inapata nafasi za kufuzu. Ushahidi utakuja kuzungumza pale dakika 90 tutajieleza. Sasa na leo utakuja sina propaganda gani. Mimi naamini tunashinda leo. Sio chini ya goli 3 tunashinda. Bila shaka yote.
Sio chini ya goli 3 mzee.
Bila shaka yote nakwambia. Tunashinda sio chini ya goli 3. Yaani tunakwenda sisi makundi kwa kishindo. Na nakuahidi safari hii tukiingia makundi Taifa Stars tunakwenda kukusanya pointi na kufanya vizuri, sio tena kwenda kushiriki tu.
Bwana, kama ikitokea tumefuzu, Morocco apewe timu kabisa eh?
Na bila shaka hasa kama mtu anatufikisha hapa. Ndio hii mambo ya kuamini watu wanaofanya vizuri, baadaye umwamini unaleta mtu mwingine nayo tuiache. Tuamini wazao. Mbona wenzetu wanatumia wazao na sisi wale walikuwa wachezaji wamekuja kupata timu za kufanya vizuri. Senegal asinge muamini sisi asingefika pale. Kwa hiyo nasifike wakati kama wazungu nao wanakuja huwa wanafanya vibaya, basi tuamini wazao wafanye kazi. Tena ila nachotaka mimi kifanyike. Hawa wazao wapewe nao stahiki mzuri kama wale wageni wanapokuja hapa. Isitengeneze tabaka kwamba huyu akiwa mwenyeji mlipe mshahara milioni 5, akiwa mzungu si Muamerika au mtu katoka nje umpe mshahara milioni 30. Hii inakuwa sio mzuri. Kina Morocco wapewe stahiki zao vizuri, waishi vizuri, nao wawe na uwezo watumikie timu hizi kwa mioyo.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.